Wapi?
Ah, nipo nyumbani, niende wapi?
Ah, tatizo umenisusa sana. Nikikupigia simu upokei. Muda mwingine sasa hivi nakuwa na hamu na wewe kukutana na wewe, lakini da, siku hizi unayumba. Sio kama zamani. Shida nini?
Ah, bwana, unajua tena sasa hivi mishemishe za nyumbani bwana.
Au yule kibwana chako kile ndo kinakusumbua?
Ah, mimi ni mume wangu, mwenyewe boya tuachana naye.
Ah, yule bora ndio.
Akitoka huko tunaendelea mambo yetu bwana.
Eti kweli yule achana naye, hana shida, yule mwenyewe namuweza yani.
Wewe blaza, wewe blaza, wewe blaza, wewe. Hapa kinaendelea nini hapa? Eh? Wewe mbona unazidi kuwa fisadi?
Kwani kinaendelea nini hapa?
Eh?
Kwani unaona nini?
Ah.
Ah, nikuulize kwani unaona nini kinachoendelea hapa?
Wewe saizi mimi nabana mpaka penalty. Yaani mpaka penalty nabana. Kama unataka kunizunguka baba, hapa umeshindwa, hapa umenoa. Sawa. Hapo wewe. Mimi unajua inaniuma wewe. Mimi unajua inaniuma.
Ehe baba. Hizo habari za kwanza kunifuatilia nyuma nyuma zimeanza lini? Mwanaume mzima huna hata haya. Unifuatilia mimi kwako nyuma nyuma inahusu.
Wewe mimi si mke wangu wewe. Wewe mke wangu vyangu vingi umekula.
Ah, wewe tulia tulia. Brother, tulia brother, brother, brother.
Sawa.
Ah, acha hizo bana, usimgombeze sana mke wako mwenyewe nakujua vizuri sana. Wewe vipi wewe? Acha hizo wewe. Ah, mambo kausha bana, mke wako mwenyewe. Wewe mwenyewe nakujua vizuri sana. Au nimwambie mke wako?
Yaani twende huyu hapo mnafiki, twende.
Ah, unafiki.
Vipi?
Safi.
Wema.
Wema.
Nzuri kabisa.
Kabisa kama unavyoona.
Yamekuwa hayo tena. Tunaishi sehemu moja, tunaishi nyumba moja, tunakuwa kama maadui. Tatizo nini?
Wewe ni tatizo, si ndio?
Sioni tatizo.
Hivi unajua kama mimi mke wa mtu eh? Nalifahamu hilo. Sikatai, sawa, tulikuwa wapenzi lakini zamani, sio sasa hivi. Mimi nishaolewa na mume wangu. Nadhani unanifahamu. Na mwenyewe unamjua. Ah, kipi kinachonipasa mimi sasa nyumbani tunakaa nyumba moja nikaanze na mara kopole kopole na wewe? Unataka nijenge picha gani? Unataka mimi niachike, si ndio? Nidange dange mtaani kama zamani, si ndio? Sema shida yako, unataka nini?
Mimi nipatie chai.
Ah. Kipi kilichokuleta hapa? Maana mimi najua hapa wewe hujakuja kuna chai. Kuna kitu kilichokuleta. Na si chingine ni hicho hicho. Acha hiyo chai hapo. Naomba uondoke. Tena kabisa uondoke.
Kwani sinywe chai?
Nisikilize. Mimi mume wangu ana tabia kunifuatafuata nyuma. Anaweza akaja akakukuta hapa yakatoka mambo mengine. Na hivi anahisi kuna kitu kinachoendelea kati yangu mimi na wewe. Lazima utanitafuta mimi matatizo. Naomba ufanye uende. Tena ufanye uende kabisa. Na hivi mimi nyumbani tayari nishaharibu huko, lazima atakuja tu hapa, lazima atakuja. Kwa hiyo naomba uende, mimi sitaki matatizo.
Sawa, naenda. Haya, naenda.
Nenda.
Helen, sitaki ugomvi na wewe. Naomba pesa yangu. Sitaki ugomvi na wewe kabisa yani. Nakwambia kweli, yani wewe mwanamke kumbe unijui mimi vizuri eh? Unijui kama mimi mwenyewe bangi vile vile tena bangi moto. Naomba pesa yangu.
Hivyo una aibu eh?
Aibu hiyo vipi? Aibu hiyo kwenye pesa yangu. Nakwambiaje? Hapa sitaki shari yoyote na wewe. Ninachokuja kukitaka hapa ni pesa yangu tu na si vingine. Si umeelewa?
Sina hela, sina hela kukupa. Sina hela.
Unasemaje?
Kama ulivyosikia.
Yachimbika hapa. Hapa mpaka mamangu atakuja hapa nakwambia. Naomba pesa yangu.
Hiyo mama pia mimi ndo namuogopa. Mama yako akija simuogopi, na yeye pesa kukupa wewe sina.
Si umeogopa kwa sababu si umesomea ugaidi ndio maana umeogopa mama mkwe wako. Ni sawa kwako hiyo, ni sawa kabisa. Sasa mimi nakwambiaje, kama mama yangu umeogopi, mimi pesa yangu utanipatia. Pata chimbika. Naomba hela yangu. Eleni, naomba hela yangu.
Sina hela kukupa.
Utanipa hela yangu, unipe hela yangu.
Kwani nimechukua hela ya nani? Nimechukua pesa ya nani?
Ya mume wako. Ya mume wako.
Sasa kama nimechukua pesa ya mume wangu,
Sasa si lazima uombe. Kwani uchukue pesa yote ile? Ujue hiyo pesa mimi ya kwangu ya biashara. Ah, mimi kwenye biashara yangu mimi naenda kuzungusha vipi kwenye biashara yangu?
unajua mwenyewe. Wewe si mwanaume.
Yaani kila mtu ana biashara yake, tusiharibiane biashara. Naomba pesa yangu mama. Usinichachue sasa hivi nikachachuka bila ndimu mama.
Kwanza una aibu eh? Hebu angalia watu wanakuzunguka na kuangalia. Hauna aibu wewe?
Yanawahusu. Hawa watu mimi wananihusu nini kwenye pesa yangu? Wananihusu nini? Kila mtu ana shughuli yake hapa. Wewe uko ofisini kwako na wewe uko ofisini kwao. Eh? Naomba pesa yangu Helen. Helen, utanipa pesa yangu, haunipi pesa yangu. Nitakutukana hapa kikabila hapo sio malaki.
Alafu wewe unanikera ujue.
Naomba hela yangu Helen.
Unanikera.
Kabla sijakinukisha hapa.
Nimekwambia sina hela.
Helen, utanipa hela yangu, unipe hela yangu.
Unajua unanikera.
Nakuuliza utanipa pesa yangu, nipe pesa yangu niondoke.
Sina. Wewe. Neno kuja kaa sawa. Sasa hivi umekaa sawa. Hii unasemaje?
Nitakuja wakati mwingine.
Nenda. Rudi baba watu nyingine nasema sasa ukija na kupiga na nani? Mwangalie.
Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke, pesa yangu utatoa wewe. Nakwambia hela yangu utatoa, pesa yangu haiendi bure hivi hivi.
Hivi unanitafuta nini?
Nakutafuta kwa sababu umeiba pesa yangu. Wewe kuiba hela yangu nafikiri hela hiyo. Hela yote hiyo.
Nimeiba mimi, nimechukua hela ya mume wangu.
Hujachukua, umeiba.
Hebu ondoka. Nimekwambia ondoka.
Umeniambia nini wewe? Wewe umeniambia nini wewe? Unajifanya wewe John Cena, si ndio eh? Komando mla chambo, si ndio eh?
Wewe mimi nikitoka kwa nje.
Nakwambiaje? Wewe mwanamke wewe.
Wewe unatafuta nini kwani wewe?
Nakwambia kwa nakuchana ukweli.
Usinyoshe kidole, nitakutokea huko nje wewe. Nikitoka huko nje.
Wewe unanipiga mimi wewe, unanipiga mimi. Unanipiga mimi wewe, unanipiga mimi eh, unanipiga mimi. Wewe unanipiga mimi kofi wewe.
Nimekwambia nenda.
Asante, nakwambia wewe subiri. Dawa yako iko jikoni mama, naichemsha vizuri.
Unataka sifa? Nitakuja kugaragaza sasa hivi hapo nje.
Hela yangu utatoa. Na nyumbani sirudi.
Na usirudi.
Mmoja wewe.
Mume wako.
Mume wangu mimi kwa kuchamba wewe.
Kwani hapo kuna nani? Basi mimi hapa. Yaani mume wako amenichamba. Aita anasema eti mimi nakufundisha kudanga. Mimi nakufundisha kudanga kweli wewe ndugu yangu wewe? Shoga yangu kudanga wewe umeanza lini? Kabla hujaolewa wewe ndugu yangu ulikuwa unadanga. Eti leo hii mimi nakufundisha kudanga kweli? Kweli?
Yaani mume wangu mimi kwa kwambia wewe unanifundisha mimi kudanga.
Yaani kanichamba, kanichamba. Watu wote wananitazama mimi wananishangaa jamani nachambwa mimi na mtoto wa kiume kweli?
Hivi kudanga mimi nimeanza leo au jana?
Hapo.
Au ananijua juu juu tu yule. Mimi kudanga nimeanza leo au jana? Kudanga nimeanza kudanga toka enzi hizo. Ya yule hakuchamba eh?
Kanichamba vibaya ovyo.
Yaani yule shoga yangu kakuchamba akakwambia kabisa mimi wewe unanifundisha mimi kudanga, nimeanza kudanga leo mimi.
Hapo.
Ananijua kule nilipotokea mimi yule.
Yaani bwana yule kaninawa kachanganya mpaka sanitizer kaweka. Mimi nishakuwa corona kwenye nyumba za watu nakwambia, wananifukuza wananifukuza. Jamani kweli? Kweli ananichamba kwa mtoto ananitazama mimi. Yaani nimepata aibu.
Kwa hiyo alipokuja ulifanya nini? Umemwangalia tu na kuchamba, unamwangalia tu.
Unijue. Mimi ndo nimemtengeneza.
Kazi anamchamba mpaka namba ya mwisho. Kama yeye kuchamba mimi namchamba mara mbili yake yeye alikuchamba.
Dadi nyonyo wewe, na uniambie nikukome.
Jamani.
Kwanza shoga yangu nakushangaa. Hivi ulienda kuolewa na mwanaume gani kile mwanaume kile pale? Umeacha kuchukua wanaume wenye vitambi vyao na kuchukua ile takataka ya kazi gani? Wewe unayataka mwenyewe.
Shoga yangu sio kuyataka mwenyewe. Nimedanga sana, unakuona kidogo na mimi nikajue unani wa ndoa.
Sasa unaona tatizo lake? Nipe michapo kwanza shoga yangu, tuachane naye huyo mpumbavu kwanza.
Vipi? Shoga yangu michapo nilikuwa nayo hapa sitaki kukupa hapa. Uje hapa naenda nyumbani, naenda gengeni. Nikitoka gengeni na nyumbani nakukuta msosi. Nitakushtua uje mtoto tukapeleke nyumbani.
Kiugali na tembele na vindimu ndimu.
Kiugali?
Basi sawa, mimi nitakuja.
Uje bwana.
Nitakuja.
Maana nina story.
Hizo story kila mume wako sasa kanichamba hapo.
Wewe bwana yeye achana naye yule. Anakushughulisha yule matatizo.
Kuelewa.
Niambie kitu kidogo basi.
Mimi sina hata kitu.
Kweli mashoga zangu.
Leo umejiandaa nakwambia mpaka vinyama nyama.
Nakuchukua hela ile bwege.
Naye kwa kuchukua kucheza tangu naanza kucheza cheza. Mwenyewe. Usipenda vitu vizuri nani? Shoga yangu kwa kupika unaweza.
Umeona? Basi ndio maana ile bwege limening'ang'ania.
Mimi jana nimeenda kwa bwanangu hivi hajaambulia hata 100. Hapa naangalia kwenye hicho kikoba sio inakuwaje.
Na mideni mliokuwa nayo kazi mnayo.
Hey, wenye waume.
Ndugu yangu, katika siku ambayo nimetembea leo, nimetembea kiburugwa yote nimeivuruga ile vuruga yote za kiemu yote vuruga vuruga, ndio hii. Sijauza hata suruali moja wala tisheti moja hata kuulizia. Je, na yule mwanamke nitamwambia nini? Sina hata shilingi 100. Nitaendaje nyumbani? Ndio maana hapa nipo kwanza hapa. Siwezi nikaenda nyumbani mapema.
Job. Yaani mimi kwanza nataka nikusifu. Yaani nikusifu kwa kumpata mwanamke ambaye anakuheshimu. Kwa sababu mke wako najua nini maana ya mume na nini maana ya kumheshimu mume. Si afadhali ya wewe? Mke wako ni pereche pereche lakini anakuheshimu. Je, mimi ile ngoma nagwe ambayo sijajua kwamba imejifunzia wapi karate, amejifunzia wapi kung fu judo, kajifunzia wapi masuala ya homework, kwa sababu taekwondo zote anapiga. Na mbali na kupiga mashorati yote, mke wangu hana heshima na mimi, hajawahi kuniheshimu hata siku moja, hajawahi kuniheshimu mke wangu. Sasa wewe yule mke wako tu pereche pereche anakusumbua nini wewe? Wewe unamweza, unamhimili, unafumua, piga piga kipeps, piga piga ng'ombe chini, anatulia.
Hivi kitoto kama kile mimi kikifumua fumua kile. Ndio maana mwachia kwa sababu bado yule si unajua nime kitu kidogo kidogo na kile mwenyewe. Sasa ni kuna mambo mengine utoto, wewe ndio vile inabidi avumilie, ndio hivyo yani. Sasa changamoto kama hizo lazima tuzivumilie. Umeona? Ehe, licha ya utoto lakini tuaseme mdogo mdogo na mke wako vumilia hivyo hivyo ataelewa kwa siku.
Alafu kitu kingine, mimi nina wasiwasi. Nina wasiwasi wa kitu kimoja. Huyu Chris mpangaji mwenzetu huyu, si unaelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Hivi kweli huyu afanye jajajaja za kutoka na wake zetu kweli? Na afadhali kwako wewe inaweza isiwe, lakini mimi na wasiwasi kwangu mimi.
Unasemaje?
Nasemaje? Huyu Chris huyu. Nahisi kama vile anatoka na mke wangu.
Unasemaje? Unasemaje hapo?
Sina uhakika lakini
ndio mimi nakuomba fanya survey. Kwa sababu sisi wengine mashamba yetu wanapekecha wadudu pale katikati yashaanza kuliwa. Mashamba yetu si wengine sio yani yako kwenye hatari kabisa. Sasa nakuomba fanya tafiti. Sio bure. Sio bure kabisa. Ehe. Wewe. Wewe. Fanya survey. Shamba langu mimi linaanza kuisha mazao. Wadudu washashamili kote. Naumia. Yule mwanamke sijui kwa sababu ya utoto, sijui kwa sababu nimemua mdogo, hata sielewi.
Unajua wewe jela imekumisimisi wewe. Kwanza wewe ulifikiria vipi kwenda kuoa mtoto mdogo kama yule?
Tatizo yule pale chips. Unajua mtoto nilikuwa
Maisha. Familia zinakuwa zina maisha magumu.
Yule mtoto nilikuwa namuongopea mdogo chips nauza kwa toa pale chips nauza. Sasa mtoto akitoka shuleni kijiji kule anapitia pale. Nika siku mama yake, baba mchukue mtoto huyo. Nini pale? Mama yake yule.
Aisee, shukuru wazazi wako wamekuelewa. Yaani shukuru hao wazazi wako wamekuelewa. Yaani ndugu yangu wewe miaka jela miaka 30 jela ilikuwa inakuhusu wewe. Unajua hilo lakini miaka 30 jela ilikuwa inakuhusu.
Ndio maana najitahidi sana kumvumilia kwa sababu mdogo akili zake
bado kumvumilia maisha sasa hivi wazazi sasa hivi wengine wana maisha magumu ndio maana wamekuozesha mapema hawataki shida. Wanafikiri kwamba wao ni wajinga. Wanaona kabisa mtoto huyu mwelekeo wa elimu hawezi. Ndio maana amekuozesha mapema. Ingekuwa mzazi ukutana na mzazi mwingine nganga na ngingi, wewe ungekula zake.
Basi ndio hivyo kitoto kile basi. Nikamwambia yuko tayari. Weka ndani. Hatari hawa watoto. Hawa wana hatari kubwa sana. Kananipenda kale.
Kazuri lakini.
Kazuri ila kana mitihani. Kana mitihani
kama ya shule.
Bwana, niache bwana. Bwana, sitaki. Ah.
Wewe
Bwana, kwani mimi siko nimemuka kwa sababu mimi sitaki bwana.
ukuni sasa ndo unanipa makadirio.
Sasa kama mimi sikisikia ndio bwana.
Ujisikie
Bwana niache bwana.
wewe mimi leo ndo sikuelewi. Yaani sikuelewi hata kidogo. Eti sijisikie unaongea kwa mwanaume wako, mume wako.
Sasa unaanza sitaki. Vipi?
Matatizo yangu nikamwambia nani kama sio wewe? Shida zangu nikamwambia nani kama sio wewe?
Bwana, msipige makelele sasa, kama mtu anajua mnagombana humu ndani hapo.
Si unaanzisha wewe? Ugomvi si umeanzisha wewe?
Sasa kwani mimi niko mtu kunisikiliza sitaki.
Kwa nini usilali kimya kimya kistaarabu tukamalizana kimya kimya tukalala? Eh? Kwa mambo mengine simple like that. Tunamalizana hapa, mambo na kwangu kile. Lakini sitaki. Wewe.
Bwana sitaki bwana, kwa nini kwa hivyo sitaki.
Sitaki. Leo utataka. Yaani wewe kama leo utaki, leo ndio utataka. Kama inasemekana kwamba mwanamke kubaa kwa mke wako na mbaka, mimi leo nakubaka.
Haya. Sasa unanibakaje? Kwani mimi si mke wako unanibakaje?
Nakubaka? Wewe si unakataa?
Sasa bwana sitaki.
Ndio nakubaka.
Sasa kwani mwili wako wako vipi? Ni wewe unachekesha.
Sasa sikiliza. Mimi niko serious.
Bwana. Bwana sitaki bwana.
Unakubali unakataa?
Bwana sitaki bwana.
Wewe.
Sitaki bwana.
Wewe nimekuachia wiki ngapi? Wiki ngapi nimekuachia?
Sitaki, sasa vipi?
Wiki ngapi nimekuachia? Wiki ngapi nimekuachia? Si wiki tatu.
Hata kama.
Hata kama ungekuwa ungekubaka, wewe basi. Wewe leo nakubaka. Wewe. Pita. Pita.
Jovi.
Unatoka wapi na mke wangu?
Kiangalia hichi kibao kimeandikwaje hapa? Kimeandikwa Man Group Bar and Guest House. Kwa kifupi au kwa kirefu, kuna timu zinaitwa Manchester United, Chelsea, Liverpool, timu za nje huko. Na wewe unaenda wapi na mke wangu?
Nami kama ulivyoona imeandikwa guest house. Inamaanisha nyumba ya kuvunja vikoba.
Wewe mpumbavu ni wewe unakuvunja vikoba guest na mke wangu?
Leo siku ya Jumapili.
Wewe unanisaliti, wewe unamchukua mke wangu wewe.
Wewe unanisaliti na mke wangu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba tunasalitiana hapa, si ndio?
Wewe leo umeakanyaga.
Twende nyumbani.
Wewe wa kunisaliti mimi? Nimekununulia dera hilo jana tu, leo unanisaliti.
Ya, twende. Yaani wewe.
Mke wangu sasa taratibu nyumbani.
Yako nini twende? Twende.
Mke wangu unajua vitu vingine vinakuwa vinani.
Na nini?
Lakini mbona
Yaani wewe wakuniseti mimi pale wewe?
lakini mke wangu mbona wewe unaenda kule kule?
Eh? Uliniona? Uliniona? Usiniulize swali. Wewe kwa unafanya nini? Eh? Yaani twende nikaenda kule mimi. Saa ngapi?
Usiku kabisa wewe kule wewe.
Wewe kumbe mimi unifahamu vizuri wewe.
Ah, wewe utajua wewe. Hapana.
Wewe mimi leo utanitambua. Wewe utoke huko. Wewe chips zake sikubali. Chips kama sikununuliaje. Sasa kwa nini unistaki sikubali? Zake sikupe. Zake sikupe. Eh? Wewe kitu gani? Nakufumua leo.
Nakwambia hivi, leo sirudi nyumbani. Utaona. Leo utalikoma nyumbani.
Yaani wewe mwanamke wewe kumbe ufai. Nilijua nimepata kidogo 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 moja anza mambo yake. Kumbe malaya. Yaani wewe mwanamke nilijua amana, kumbe mwanamke mmoja gegedu. Sasa wewe nawe utanitambua. Yaani wewe utanitambua.
Aha, brother, vipi? Mbona haraka hivi unakimbizwa?
Mikiki mikiki ya nyumbani. Mimi nitaingiaje ingiaje pale? Eh? Wewe kwa nini uongee?
Nyumbani pataendeka tu. Wewe nenda, maana mimi naelekea hivi. Wewe nenda nyumbani na mimi naelekea hivi.
Wewe mbona umevuruga hayo mambo?
Hapana. Wewe baadaye bana.
Tena afadhali nimekuona. Afadhali nimekuona. Wewe leo nipikie chakula humu ndani. Wewe una janaba, napika mwenyewe kwanza nipishe nipike.
Upiti.
Eh?
Upiti.
Sipiti. Nasemaje wewe?
Haupiti. Kwanza umetoka wapi kwanza?
Sipiti. Wewe umetoka wapi? Wewe na mimi nani?
Wewe mimi nakuuliza, wewe unaniuliza.
Wewe na mimi nani aliyomsaliti mwenzie?
Wewe ulikuwa unatoka mimi naingia. Mimi si nenda kuvunja vikoba.
Kikoba gesti.
Mbona wengi wanavunja vikoba?
Mwanaume sio na haya wewe kikoba gesti.
Mbona Jumapili sika kuvunja vikoba? Hey.
Ah, sasa leo ndani haupiti.
Wewe sikiliza. Kama nyumba hii umepanga wewe.
Ah,
Ehe, sipiti. Kama nimepanga mimi in charge, napita. Hebu nipishe.
Upiti.
Nipishe nyingine.
Upiti.
Sasa kama nyumba umepanga wewe, sipiti. Kama nimepanga mimi napita.
Sawa. Mwanaume mzima usio na haya wewe. Unakaangalia kufanya nini?
Hebu nipishe. Umenifumua. Wewe umenipiga. Unampiga mume wako wa ndoa. Sasa leo nataka nikufumue fumue kama ninavyofumuaga huko nje.
Kwa mimi sio mke wako.
Leo nakuua. Wewe mimi nakuua leo. Yaani Uwapi? Uwapi? Wewe. Wewe lazima utanitambua. Yaani wewe nakuua. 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 Mpige mama yako kabisa, mwambie akuandalie kaburi. Kaburi pale pale. Mwambie akuandalie kaburi. Nakuua.
Nani chapo? Mimi sijui mke wangu atanichemsha mimi mzima mzima nile mimi. Mara sijui. Mimi mke wangu akia Mungu akinishika leo. Leo sio atanichemsha. Sio atanila mzima mzima mimi. Baba, mama.
Sima.
Mke wangu naomba nisamehe. Haki ya Mungu mimi sirudi. Mke wangu.
Niambie.
Please.
Unafuata nini kule?
Mke wangu miguu yangu tu.
Wewe.
Mke wangu kwani? Nisamehe.
Niko hapa. Niambie, unafuata nini? Unafuata nini?
Mke wangu.
Unafuata nini?
Bure.
Eh?
Miguu tu mke wangu mimi.
Wewe.
Mungu wangu. Majirani nakufa mimi.
Wewe, unakosa nini kwangu? Unakosa nini?
Sikosi chochote. Mke wangu vizuri. Mke wangu nisamehe mimi.
Yaani kwa unafuata nini?
Nisamehe tu bure mimi.
Eh?
Oh.
Unanichiti mimi?
Mke wangu mimi sikuchiti.
Nakuza nichiti mimi wewe? Unanichiti mimi mjika? Eh?
Mimi leo. Nanyanyuka mimi. Nanyanyuka. Mke wangu.
Twende ndani.
Mke wangu naomba nisamehe.
Twende ndani.
Ndani. Unatoka na mke wangu au utoki na mke wangu?
Mimi bwana nilikuwa natoka naye. Sawa? Ehe, nilikuwa natoka. Nimetoka naye siku kadhaa. Je, wewe unatoka na mke wangu toki na
Mke wako? Mke wako mimi nimetoka naye mara moja tu ambayo ni leo.
Ah, ndo
Jamani, mnamjua huyo changu mtoto au mnamsikia tu?
za mwezi 50 au 40?
Hizi zimefika 100.
100? Sasa leo umuoe.
Hizi zimefika 100.
Yaani leo umuoe.
Hizi zimefika 100. Na kutarget kwenye target. Nikupige target mashumi.
Kulia, kulia.
Na mpaka wapangaji walioko huku ndani wasikie.
Nataka kulia.
Unajua nilikuwa najiuliza kila siku. Kwa nini huyu mtoto kaolewa bado yupo mtoto mdogo?
Inakuhusu.
Kwa inanihusu, najibu nimelipata. Wewe kuchukua mume wangu mimi?
Tumekuchukua tumechukuliana.
Mtoto mdogo wewe, hata huko kwa shingo maziwa mamako shingoni hajakusha mtoto mume wako.
Naweza nikawa mtoto mdogo lakini na maajabu.
Mtoto
We. Hilo mbona kama sauti ya mke wangu?
Na mimi kama sauti ya mke wangu.
We? Sasa mke wangu kinchelengele kidogo dogo. Je, na yule mke wako atamuumiza?
Na alivyo mke wangu bebelo.
We mwenyewe anakufumuaga fumuaga pa, je mke wangu si atamuua?
Atamvunja vunja mifupa.
Sasa nataka nikatetee haki ya mke wangu.
Imafuini.
Nataka niwe kama Tarzani.
Imafuini. Chigani.
We tulia we. Tujaule.
We, una shida shida.
Wewe. Wewe, bado mdogo huyu. Utamzeesha. Subiri. Wewe. Wewe utamzeesha bado mdogo. Wewe acha tu. Wewe. Tulia basi mama.
Niache bwana wewe.
Tulia basi mama mtu na wewe.
Sio mzuri. Kaa. Wigi lako, wigi hamna.
Tatizo nini?
Bwana niache.
Ugomvi sio mzuri.
Mtoto ninakumbuka bali tu.
Tatizo nini?
Mke wangu tulia. Hapa hili hapa wigi lako. Mke wangu. Unajua mke wangu, hukutakiwa kufanya ugomvi na yule mtoto. Eh? Hukutakiwa kufanya ugomvi naye.
Habari ya kusema mtoto sitaki, yule mtoto yule. Mtoto angeolewa. Angekuchukua wewe.
Asingenichukua.
Sasa kumbe je?
Wewe.
Usiniambie maneno hayo mimi. Usiniambie.
Sasa mke wangu, eh? Sijui ni kwa nini yule, yaani mimi sielewi. Unajua mimi asubuhi mke wangu nimeondoka hapa nielekea kazini. Sasa sijui ya mawazo imekujaje kujaje hapa. Unajua siku nzima sienda kazini leo. Nikajikuta tu nimerudi nyumbani nimebadilisha nguo. Nimetoka. Eh? Yaani sielewi mke wangu. Halafu kitu kingine mke wangu, ukiangalia makosa. Yaani ukiangalia makosa wewe una makosa. Sio wewe, mimi hapa.
We, usiniambie.
Mimi nina makosa. Mimi nina makosa mengi sana ambayo nimekufanyia mke wangu. Eh? Lakini sasa mke wangu, mimi na wewe ni wanandoa. Lakini mimi nashindwa kuelewa hivi kwa nini mke wangu anakuwa mkali kwangu? Eh? Yaani mke wangu umekuwa na mabavu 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 tu na mabavu.
Subiri huko. Mara ngapi nimekutana na yule mtoto?
Mimi na yule mtoto. Yule.
Ndio.
So namsemea Swaiba.
Huyo huyo kuna mtaja nani?
Swaiba nimetoka naye mara moja tu. Mke wangu. Mara moja tu ambayo ni leo.
Kwa hiyo kabisa mmeingia gesi, mmeingia mle. Mmelala kabisa, si ndio? Nakusema kama sikupenda, nakupenda ujue, nakupenda.
Tumelala mara moja. Ila mke wangu hatujafanya sana. Wangu na kutoa katika ukarakta wako ule wa ubondia, eh? Kwa sababu nakujua wewe ni mtu mmoja ambaye ni shupavu, mtu mmoja mwenye nguvu zake, mwenye ujasiri, mwanamke jasiri huongoza njia. Mimi sidhani kama kuna haja ya wewe kulia mke wangu, eh? Sijui unanielewa vizuri. Haya mambo ya sisi tunayafanya mambo tunayafaidisha watu. Tunakuja tunafanyana ugomvi mpaka maofisini. Na sijui kwa nini mimi hilo maskini wa Mungu nimeshindwa mpaka kwenda kazini. Yule mtoto kanivuruga, kanichanganya.
Usiniambie hivyo. Nitakung'oa masikio yako hayo.
Basi hakuna haja ya kufikia kwa mke wangu. Lakini wewe kila kitu unaenda mimi, eh? Lakini wewe naye ulikuwa unaenda wapi kwani na yule mtu? Jovin ulikuwa unaenda naye wapi? Eh?
Mimi nilikuwa nakuja kufanya nini?
Kunifumania mimi mbona anasema kumbe unaenda kwenye vikoba?
Ah, nimesahau.
Vikoba, suna wewe mke wangu wewe ulikuwa na njia zako unazipita za shortcut.
Amna.
Eh? Ulikuwa unapita shortcut wiring. Sijui unanielewa vizuri mke wangu? Hmm? Kile kitoto kile.
Sitaji hapa.
Simtaji. Sasa mke wangu mimi nataka tuishi kwa amani. Tuishi kwa amani, kwa furaha, upendo, eh? Alafu pia vile vile naona usiwe mbabe kwa sababu mimi mpaka nafikia hatua naenda kutoka na yule mtoto. Kwa sababu mimi mwenyewe mambo yalibana bana. Sasa kila nikipita huku macho yangu yakipapasa papasa huku kule na kule. Zipu yangu ilikuwa inashuka chini na panda, inashuka chini na panda. Nikawa na mimi nashindwa kuelewa kwamba nifanye nini. Sasa mimi nakwambiaga usiku nakataaga. Wewe unakataaga.
Usifikiri kama sikupendi, nakupenda sana, yeye ndio hivyo tu.
Kumbe naona unanionaga hivyo. Basi mke wangu usiye nakupenda. Nakupenda hata mimi.
Tulia siku nyingine.
Sawa mke wangu. Kwa hiyo